Asubuhi.
Salama, namshukuru Mungu.
Kumekucha salama, tumeamka salama, tupo kileleni. Wafanya usafi washamaliza kazi ya usafi, wametuachia ofisi, tunaendelea na majukumu.
Meja Jenerali Isamuhyo sare Young Africans anaambulia mfupa mgumu kabisa.
Ndo maana mara nyingi ninapoongea nasema kila mtu ana lengo lake. Lengo lao ilikuwa furaha yao ya Chasambi, sio kwa ajili ya kwenda ushindi, kwa sababu siku zote watu wa mpira wanakwambia kabla siku moja kabla ya mechi unatakiwa ukafanye mazoezi ule uwanja upate kujua uko katika hali gani, upige mipira mirefu au utumie pasi fupi kulingana na uwanja ambavyo umeupitia na wachezaji wamefanya mazoezi pale wakajua mnafanyaje. Wao unasikia Yanga siku ya mwisho kabla ya mechi kuamkia waligoma kwenda. Kwa hiyo malengo yao ilikuwa ni Chasambi, kwa hiyo walihitaji wastahili ile sare. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Kila mtu na malengo yake. Ukiuliza sasa hivi wanakwambia tutakutana tarehe 8, maana ligi imeshaisha. Mnachowaza tayari ubingwa wenu ni kumfunga Simba tarehe 8. Kwa hiyo kila mtu na malengo yao. Wanakaa maafisa wakubwa kabisa kwenye timu wanakaa wanadili na Chasambi, wanachapisha jezi. Kwa hiyo mimi hainihusu. All in all niko kileleni, goli tatu safi, kila mtu na malengo yake.
Pengine wanalalamika sana, wanalia, wanasema mechi zao mnazicheza sana nje ya pitch.
Yani mimi ndo maana mwanzo kabla ligi haija, yani ndo inaanza mwanzo mwanzo nilisemea kuna milio itatoka. Nadhani milio yenyewe bado haijatoka ile yenyewe. Yani milio hii ndo kwanza nusu ya dawa ndo imewaingia, wanatoa milio. Hiyo ni milio ya kufeli kwa sababu hawana jipya. Kila mtu anacheza kwenye ligi humu, kila mtu yuko humu. Ukiona analalamika namna hiyo, ujue anachokitarajia amefeli. Ni kweli wamefeli kwa sababu waulize nini wameshindwa kwenda kufanya mazoezi siku ya mwisho Meja Isamuhyo. Ni kwa sababu ya mambo ya imani za shiriki. Kama una imani za shiriki utawaza hivyo, hutopata maendeleo. Watu wengi wapo, unamwona mtu anafanikiwa unaanza kusaza si Freemason si nini. Pambana, fanya jitihada, mambo yanaonekana. Sisi tumepoteza, tumetoka suluhu Fountain Gate, tukajipanga, tukagundua kosa ni nini, kwamba tulicelebrate mapema, tukaenjoy mechi baada ya mechi ya Tabora, tukapoteza consistency ya mchezo. Kwa mwisho wa siku tukasema tutulie na mchezo. Umeona jana inavyofanyika. Kocha Fadlu Davids kaambia watu maliza game kipindi cha kwanza, wamelinda dakika 10 za kwanza, wakalinda dakika 20, wakalinda dakika 30, dakika 15 zimekuwa za moto kwa Prison. Tumepeleka moto ambao unafaa. Baada ya pale wachezaji wakawa, sababu mechi zinafuatana, alafu Prison wanacheza compact sana, umeshapata matokeo, asije wachezaji wakaumia, mechi zinafuatana. Kwa hiyo tukatuliza timu, tukaangalia. Kwa hiyo kila mtu na lengo lake. Wao wanacholalamika kusema tunaicheza, kwani wao wanacheza ligi ya wapi?
Ligi hapa hapa.
Kwa nini walegoma kwenda kufanya mazoezi mechi ya siku moja kabla ya game pale nani Meja Isamuhyo?
Wanaogopa.
Wanawaza shiriki. Kama unawaza shiriki na wewe huko umumu, shiriki na wewe hiyo shiriki. Yeah.
Pengine anachokifanya Elia Mpanzu ni dhahiri shahil kuwa ndio maana mlikuwa mnasubiria kwa miezi mitatu.
Ndio maana tulileta mtu pale mbele, namna ambao unaona namna wanavyofinyanga wapinzani, namna mara wanavyowakusanya, anafunga lile goli, ana beki zaidi ya wanne. Sawa, wako upande ule ule kwa wakusanya, na walijaribu. Hata kocha wa Prison nadhani ameangalia game karibu zote za Simba, naona kwa sababu playmaker sasa hivi ambaye pale mbele analeta shida ni Mpanzu, na walijaribu Prison kumuumiza atoke, kwa sababu lengo ndio mpango uliokuwa nao Prison.
Walikuwa wanataka muumize.
Mpango ulikuwa wamuumize atoke ili wapate kufanikiwa mpango wao, lakini wamejifanya jitihada, majaribio karibu manne. Nafikiri refa jana hakuwa makini, anatakiwa atembeze kadi kwa wachezaji wa Prison. Walicheza makusudi kabisa kwa ajili ya kumuumiza Mpanzu, lakini mpango wao ukafeli na Mpanzu ndio kawaumiza, kwa sababu ukiona mbele pale magoli yote ni yeye alikuwa anasachi. Mwisho wa siku unatawanya mzinga wa nyuki, inabaki asali, tunalamba tunatulia. Mambo mazuri.
Upande wa pili wanalia sana na refa kuwa kuna favorite nyinyi mnapata kwenye mechi zenu dhidi ya marefa.
Mimi nasema ni pati yao marefa nao muda mwingine, kwa sababu mechi haiwezi kuisha tukawasifu kina Mpanzu, ukamsifu Shomari Kapombe, usimzungumzie refa naye alishiriki mchezo. Kwa muda mwingine ni pati yao, acha wazungumzie. Unaposema hivyo, yani swala la refa mimi sitaki, tusiwe wanafiki. Unaona juzi watu wanalalamika mechi ya Namungo na Dodoma. Kwa hiyo kila mtu kwenye ligi hii masuala ya marefa ni ya kila mtu. Usizungumze tu kuhusu Simba, hata wao wamefunga magoli ya mkono. Juzi unaona wanalalamika ile goli la Namungo kwamba wamepewa penalti, walishika wao Namungo. Lakini kuna goli msimu miwili nyuma nafikiri Mayele mechi na Ruvu Shooting, nafikiri Mayele alishika yeye mpira na ikawekwa tuta, watu wakafunga. Wanapoteza watu kumbukumbu. Mimi nasema tuisiki kwenye maisha haya. Tukisema tutafute risiti na makablasha, matatizo ni mengi kila sehemu. Tucheze mpira kwa sababu mpira ndo maana unahesabika kwamba ndo maana hata goli zake ni tofauti na basket. Kwa hiyo mwisho wa siku hauwezi kuwa clear. Hao walioweka VAR mpaka leo bado wanalaumiana, wanajishauri watoe VAR au waendelee nayo. Kwa hiyo mpira, tucheze mpira. Ukicheza mpira nadhani matokeo utayapata tu. Sio swala kulalamikia. Haya wanalalamika na Simba kwamba marefa wameenda Meja Isamuhyo wamesuluhu. Simba na usikaji.
Aliwanyonga sana Arajiga anasema.
Kwa nyongaje wamefunga goli imekataliwa. Wamefunga goli imekataliwa. Kama forward wewe na goli unashindwa kufunga, Arajiga anahusikaje? Yani kwamba wewe umefunga Arajiga akakataa, au umeenda kwenye boksi umepigwa mtama ambao unatakiwa upewe penalti, Arajiga amekataa. Kwa muda mwingine ni hadithi za kuchoka. Yani hao watu wa wenzetu wa Yanga wamefeli, na ndio maana unaona issue ya Chasambi waigeuza kama habari, na wauliza leo amechapisha jezi, wanajisikiaje wachezaji wa Yanga?
Ikiwa pale wamesajiliwa wachezaji wana majina makubwa, leo hii unakaa mtu eti jezi za Chasambi ziko madukani. Leo unavaje mshabiki wa Yanga jezi ya Chasambi ambaye ni mchezaji wa Simba, ikiwa pale una wachezaji wa maana ambao wana umuhimu kwako, hamvai jezi hizo? Wao wenyewe wanatawanyika, wanatoka kwenye mchezo bila sababu ya msingi. Chasambi karudi mchezoni na tumemwambia wewe ni kijana, makosa ya kimchezo. Simba ni timu ya mpira. Simba ni timu ya mpira, hatuko kwenye bla bla, hatuko kwenye propaganda. Wao walitengeneza hizo propaganda. Baada ya Chasambi kufunga, propaganda inafanya nini? Wamekwama, kwa wamebaki tu kama mbwa aliyefukuza amekosa kitoweo, kabaki anahema, ameachama, hana la kufanya. Simba tunaendelea. Shomari Kapombe, good performance. Assist mbili kwenye ubora uliokuwa safi. Wameleta kina yao, wameleta kina nani, wajaribu kupambanisha na Chapombe. Simba ndo brand ya mpira. Nishasema mimi kila mtu ndo anatakiwa kuiga kutoka Simba, kwa sababu wachezaji wote wanaletwa beki mbili, wanasema Chapombe, cha Kapombe, Kapombe. Anapambana na Kapombe, anapambana na Kapombe. Yuko wapi yao? Hatumuoni. Wameleta watu wengi, wanatoa mfano huu. Lile ni somo. Ndio maana wakati tumeingia robo finali nikasema watu wa mitaala ya elimu wakae watulie. Simba ni somo kubwa ambalo linaweza likawasaidia wanafunzi wanaosoma mambo mengi kwa ajili ya mafanikio, utulivu na kuzingatia nini unakifanya mbele ya safari.
Yao tumzungumzie Kagoma.
Midfield ya mpira, ndio maana kila siku nasema ni mchezaji kwenye makablasha yuko Yanga, lakini kwenye mpira anacheza Simba. Hatujawahi kosea kuleta mchezaji kama huyo, ndio maana tulipambana tukampata. Na maana mpaka leo Yanga bado wanalia, wanalaumu mwanasheria wao ambaye aliwadanganya na makaratasi ambayo hayana vigezo. Mwisho wa siku kijana anapiga kazi, kazi nzuri anafanya pale kati. Unaona anavyozima, unaona anavyosambaza timu, timu imetulia. Mkongwe Ngoma amekuwa kama kijana wa miaka 17. Kazi nzuri anamaliza Kagoma, mambo yanaendelea kuwa bora.
Kwa hichi ambacho Simba Sport Club kinaendelea, ni dhahiri shahiri kuwa bado mnatengeneza timu.
Bado tunatengeneza timu. Ndio maana nikakwambia milio haijatoka kwa sababu ndio kwanza daktari kavuta bomba, sindano ndio kwanza imegusa mwili. Yaani bado dawa haijaingia yenyewe. Ndio maana nakwambia sisi bado tunatengeneza timu. Wao wanachohamaki, wanaanza kutoa milio, wana haraka ya bure. Simba bado inatengeneza timu, lengo tunalotaka sisi hatutaki. Ndio maana unamwona kocha wa mipango Fadlu Davids anakuambia Januari sitaki kuingiza wachezaji wengi, nataka dirisha kubwa ndio afanye summarize, aingize timu yake ambayo inaitaka. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba tunaitaka sisi kama sisi bado, kwa sababu tunaona hata malengo, tunaona tunatengeneza nafasi 20 tunapata goli 3. Tunalizika na hizo, lakini sio celebrate ambayo tunataka.
Malengo.
Tunataka celebrate watu waoge goli za kweli, kwa sababu namna ilivyo tunatengeneza nafasi nyingi, ufungaji unakuwa mchache. Ndio unapoona namna ambayo tunatengeneza timu. Tunaitaka Simba ile yenyewe ambayo ndani ya chance 3 mtu aliye chance 2 tupoteze moja. Yeah.
Pengine kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni kwa kuna mdahalo mzito sana, hususan upande wa pili. Walisema watamchangia Ladack Chasambi, ila nyie mara baada ya mchezo kutamatika Ladack Chasambi alifunga goli, mkafanya hicho kibarua mkamchangia wenyewe.
Nilisema maisha, hata nilimwambia Ally Kamwe alichofanya alikosea. Wengine kina Manara nao walibebwa, wamefika pale mpaka maisha naona anatamba. Alibebwa na watu na watu walimshika mkono, leo hii familia yake anaisaidia. Kwa mfano Manara alikuwa Mission Town tu mpaka alifika stage chama kilimkamata akatuhumiwa si wizi wa magari na jela alienda.
Manala yule.
Manara, kwa mwisho wa siku maisha haya mtu anapambana, huwezi kumharibia maisha. Walikaa kikao kwa ajili ya kumharibia maisha kijana Chasambi. Lakini Simba ni timu ya mpira. Akamwambia dogo umekosea, yapo kwenye mchezo, yapo kwenye mpira. Yaani makosa yale aliyofanya Chasambi ni sehemu ya mchezo wa mpira, ni sehemu ya brand. Wao wenyewe wameamua kumbrand Chasambi. Nilimwambia Ally Kamwe, wewe umeshika mic pale, umepewa nafasi ya kuongea. Unampiga mwenzio kwenye mic, hana nafasi ya kukujibu. Unafanya makosa kwa sababu huwezi kufanya kitu kama kile. Wachezaji wanafanya vile. Huyu ni mchezaji wa Kitanzania. Huwezi jua leo anacheza Simba, baada ya muda atakuja Yanga. Unamjenga nini? Ukimpoteza kisaikolojia, tumepoteza kijana wa Kitanzania. Yuko pale anapambana nyuma na watu wamewabeba. Ni future ya watu na wazazi wake na familia yake. Kwa nini mnafanya kitu kama hicho? Hatukatai, itanieni Simba, ishambulieni Simba mnayoshambulia. Lakini mnapo hataki mtu mmoja na kijana mdogo namna ile, walikuwa wanakosea, mimi niliwaambia. Kwa hiyo mjadala wao lakini hauna muda mrefu kwa sababu ndio walichobaki nacho msimu huu. Msimu ulioisha ule Simba saizi alikuwa anagombea nafasi ya pili na Azam. Ukifunga goli tunawaza tufunge goli nyingi, tunapambania nafasi ya pili. Tayari Yanga alishajitenga kwenye ubingwa, tulikuwa tunapambana nafasi ya pili. Lakini leo hii ukiona wanatafuta kiki za kufurahia, hata hao wanao ma influencer wao, kwa sababu wana namna ya kutengeneza propaganda zisizokuwa na maana, wanatafuta propaganda wamekosa. Wamefanya kila aina ya propaganda wamefeli. Walianza kwa Mpanzu, unaona kazi inayofanyika Mpanzu. Na tuliwaambia hana fitness match kwa sababu muda mwingi alikuwa nje ya uwanja. Unaona amerudi fitness match mara kwa mara, nini ambacho analeta? Hajakaa sawa katika ubora wake elimu Mpanzu, watapata shida sana. Kwa wao kuongea, ndio maana nikamwambia kila mtu na malengo yao. Malengo yao ni kutangaza propaganda. Hauwezi kuwa na ma influencer hawadai kuiongelea Yanga, wanaongelea propaganda za Simba. Wiki nzima wanazungumzia Simba. Wamepoteza umakini na mechi ya JKT, Wameenda kusuluhu, Simba karudi pale pale. Leo hii unaambia watu Aucho ni sawa, lakini Aucho anaenda mwishoni ukingoni. Tafuteni mbadala ambaye atakuja kuisaidia Yanga. Mwisho wa siku ile timu itaporomoka yote. Kuanza kujenga, wataanza kujenga upya. Baadaye wangeanza kulipei mapema, timu ingekaa sawa. Kwa hiyo wanamlaumu nani?
Walikuwa wanafanya replacement.
Replacement unamleta Boka, wao walisema ngoma na vyuma, lakini Boka tuambiane nini? Boka mimi kutana naye sehemu moja wakati amekuja hata kucheza hajacheza, kakata kwenye hadi mbili, nikamwambia humu hamna mchezaji. Kabla hata hajatambulishwa kuna sehemu alifika na mtu ambaye alimleta kwa ajili ya usajili wa Yanga. Kakata kwenye hadi mbili. Niko pale nikamwambia humu hamna mchezaji. Na kweli tunaona sasa hivi ni mbio dakika mbili ana hema, anachokifanya hajulikani zaidi, anataka kuzalisha penalty. Kwa hiyo waangalie wanachokifanya, wasilaumu marefa, waangalie timu yao na wakae kama kweli wanaipenda timu yao, waizungumzie ukweli, wajenge timu. Hawa mainfluencer wa Yanga swala la propaganda wanalojazwa kwa ajili ya kuishambulia Simba wanachelewa. Unaona mechi wameshindwa kuingia robo finali, wamekaa kuzungumzia Simba imefungiwa, Simba viti. Tukawaambia jamani, mnadili na swala la Simba, mnaacha mambo yenu, mtapoteza huu mchezo. Wamekuja kufeli kwenda robo finali, wanamlaumu nani? Wao wenyewe, yule Ally Kamwe na wenzake kina Flaviadinho wamefeli kazi. Huwezi kukaa muda wote unaizungumzia Simba, ndio timu yao ya moyoni pale. Yanga wanakusanya hela tu, waangalie
Na keki mpaka uwanjani ilienda. Keki. Wanataka kukata keki.
Walipeleka jezi EF ya unbeaten 50 na jezi zile wakachoma. Leo ndo walivyo, yani sio timu ya mpira. Unapeleka jezi kwa ajili ya Chasambi, huoni kama unapoteza umakini? Unapeleka jezi kwa ajili ya Chasambi, hujajiandaa kimchezo. Yani hujafanya zoezi siku moja kabla ya mechi, umeenda ule uwanja hujui kama upige pasi ndefu, hujui upige pasi fupi, maana hujajiandaa, hujui ule uwanja. Kwa hiyo kitekniki za mchezo walienda wamefeli. Kama na dini na swala la Chasambi, imekuwa kicheni pake au birthday boy. Kwa hiyo birthday day. Kwa hiyo kama birthday day sio mchezo wa mpira, wadili na hayo hayo. Marefa wanakuja kuwasingizia tu, mwisho wa siku wao wenyewe hawako makini kwenye mchezo.
Ongea na mashabiki wa Simba Sports.
Mimi niongee, Simba ni nguvu moja. Simba ni nguvu moja. Wale waliomkosoa Chasambi wana haki, kwa sababu inaumiza. Baada ya kuwa unaongoza ligi mtu unapoteza, inaumiza. Lakini tusiende mbali zaidi, kwa sababu tuheshimu mpira. Tunaongea sisi kwenye mic, muda mwingine hata ukipewa upige danadana tatu huwezi. Kwa hiyo hata yeye aliumia, kwa sababu unaona baada ya kusababisha ile goli alikaa kalia, lakini watu walimwambia, walimjenga, akasema acha, rudisha moyo, twende tucheze makosa ya kimchezo. Kwa hiyo tusihame sana, kwa sababu huu mchezo wa makosa, mchezo ndio ulivyo. Yaani hakuna sehemu useme Simba itashinda tu mfululizo ili haiko hivyo. Kuna kupoteza, kutoka sare, safari ya mapambano inaendelea. Kwa hiyo ikitokea tumepata tatizo tulalamike, lakini tusilalamike kupitiliza. Achunguzwe, si afukuzwe, hakuna maisha. Hata sisi wenyewe hakuna ambapo tuko bora kila siku. Muda mwingine unachelewa hata kurudi nyumbani, unakuwa ugomvi hata na mama, unamplizi ili watoto hata wasisikie. Kwa makosa ya binadamu kila sehemu. Kwa hiyo tusiende mbali zaidi kutaka kumhukumu kijana, lakini kwa sababu Simba ni nguvu moja, Simba ni timu ya mpira, turudi mchezoni, mapambano yanaendelea. Nadhani kiki ya watu tumeziba plasta ngumu. Tutakapoifungua plasta midomo itakuwa inanuka vibaya sana.
Viashiria vya ubingwa.
Timu ambayo inataka kuwa bingwa ni lazima uwe na mwendelezo wa matokeo. Ni lazima uonyeshe kupambana. Nadhani mnaona nyinyi wenyewe, hata wachambuzi wenyewe sasa hivi hawaelewi. Mwanzo walikuwa wanasema Simba, sisi tumesema hata sisi tunajenga timu. Mwanzo walikuwa wanasema oh, Simba hii namna gani, lakini leo hii wanashikwa na kigugumizi. Namna ambavyo Fadlu Davids mechi jana kacheza kipindi cha kwanza inakuonyesha ni nini ambacho Simba wanakitafuta. Inaonyesha ni namna gani mechi ya Fountain Gate imeamsha Simba kutoka usingizini, kwamba mapambano bado yanaendelea. Mechi ya jana tumecheza, utafikiri tumecheza na mechi ya Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo namna tunataka matokeo, nini unachokitafuta kutoka pale, nafikiri ni makosa ya Chasambi kasema, lakini kafanya, lakini muda mwingine ni lazima yatokee ili upate kujirekebisha, kujua ambao nini unasimama. Kwa hiyo namna fulani Chasambi kakosea, lakini kama kairudisha Simba kwenye njia sahihi ambayo toka mwanzo tulikuwa nayo. Kwa hiyo mimi kwa yote niwaambie Simba ni nguvu moja, sisi ni wamoja. Ikitokea kuna tatizo tusemane kwa staha, tusivuke mipaka, tutatoka nje ya lengo. Tuache hao wenye propaganda, tuache hao waimba mipasho, tuachane nao, si tudili na mpira. Simba ni klabu ya mpira.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Tumemaliza.